Haijalishi watoto wako wanapitia katika hali gani. Haijalishi unaangalia karatasi unaona ameanguka chemistry. Usimwambie wewe ni mjinga. Wewe you are cursing your child. Mwambie you are blessed. You are blessed. Unajaribu kutengeneza hiyo destiny mbele yake kwa matamshi yako yanajenga destiny ya mtoto wako. Matamshi yako yanafanya wewe upone. Matamshi yako yana build your marriage. Matamshi yako yataweka kila kitu in order. Matamshi yako yataprogram kila kitu kwa njia inayofaa. Amen. Wacha tusome James chapter 3 verse 1 to 11. Tusome kwa jina la Yesu. Can somebody read for us? Na mwingine atasoma Proverbs 18:21, na mwingine atasoma Mathayo 12:36, na ya mwisho utasoma Psalms 141 verse 3. Let's be ready for that.
Mimi nasoma James chapter
Na msikize hiyo maneno.
Nasoma James chapter 3 verse 1 to 11. I hope we are all there. Not many of you should become teachers, my fellow believers, because you know that we who teach will be judged more strictly. We all stumble in many ways. Anyone who is never at fault in what they say, in any way, in what they say is perfect, able to keep their whole body in check. When we put bites into the mouth of horses to make them obey us, we can turn the whole animal, or take sheep as an example. Although they are so large and are driven by strong winds, they are steered by a very small rudder wherever the pilot wants to go. Likewise, that is 5. The tongue is a small part of the body, but it makes great boasting. Consider what a great forest is set on fire by a small spark. The tongue also is a fire, a world of evil among the parts of the body. It corrupts the whole body, sets the whole course of one's life on fire, and is itself set on the fire by hell. Verse 7. All kinds of animal birds, reptiles, and sea creatures are being tamed and have been tamed by mankind. But no human being can tame the tongue. It is a restless evil, full of deadly poison. With the tongue we praise our Lord and Father, and with it we curse human beings who have been made in God's likeness. Oh yes, help us God. Out of
Same mouth.
the same mouth comes praise and cursing. My brothers and sisters, this should not be. Can both fresh water and salt water flow from the same spring?
Amen. Stop there. Aya, Proverbs chapter 18 verse 21. Tusome haraka. Kuna mwingine amepata. Thank you. Verse 21.
Verse 21, it says, "Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof." Kiswahili inasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Amen. Amen. Thank you, thank you. Matthew chapter 12 verse 13. Najua mnazingatia vile hilo neno linasema. Matthew chapter 12 verse 36.
Matthew 12:36, I tell you, on the day of judgment, people will give account of every careless word they spoke.
Amen. Psalms 141 verse 3, hiyo ndio ya mwisho.
Psalms 141 verse 3. Set a guard over your mouth. Sorry. Set a guard over my mouth, O Lord. Keep watch over the door of my lips.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mpaka Daudi anasema, Mungu, weka guard katika kinywa changu. Weka mlinzi ili nisije nikazungumze mabaya. Hivyo vitabu vyote tumesoma, Biblia inasema ya kwamba ulimi ni kiumbe kidogo, lakini matatizo yake ni makubwa. Katika ulimi mambo mengi yanatendeka. We have been given examples. In a forest, unaweza wakisha moto tuka kitu kadogo ka spark, it becomes something big. Kaulimi haka ni kadogo, lakini kanaweza weka mwili wote to hell. Kanaweza fanya watu waangamie. Just a tongue can poison everybody, can poison the whole family, can take many people to hell. The tongue. May the Lord help us. The Bible says ya kwamba katika ule ulimi tu you curse the people who are created in the image of God. Katika ile ulimi tu unamwabudu Bwana. Ni ule ulimi tu utasimama hapa useme hallelujah, you speak in tongues. Ukitoka mahali pale unatukana watu na the same ulimi. So the tongue is a small thing, but it can cause harm to your life as a Christian. And remember, ulimi, Biblia imetuambia kwamba ulimi, that is Proverbs 18, ya kwamba ulimi umebeba mauti na uzima. Kwa sababu ulimi unaweza fungua milango mikubwa ukiamua. Ulimi unaweza kukupeleka kwa kifo. Kwa hivyo ulimi umebeba uzima na umebeba mauti. Let us take care of what we say. And any careless word we speak will give an account. Tutasimama kiti cha hukumu cha Mungu na kusema yale yote tulisema. Imagine unaamka tu asubuhi umegombana, umeongea mambo mengi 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 yanaandikwa chini. Na siku moja vitabu zitafunguliwa na uambiwe wewe ulisema nini. You talked about this. Watu wengi life yao imeshindwa kubadilika kwa sababu ya maneno yao. Maneno yako yamefanya uwe jinsi ulivyo. Unajua maneno yako mazuri, hata kama huna pesa, utakuwa na pesa. Yatakufanya uwe na utajiri. Kinywa chako kitafungulisha utajiri. Kinywa chako, na hata si kutafuta. Yesu utatafuta, lakini kinywa chako kikiwa kibaya, you are not going anywhere. Lakini kinywa chako kikiwa kisafi, it opens the blessings zile ziko mbali na zinakufikia. Because that is faith. Na swali ni je, watu wengi wamefika mahali kuna mambo mengine ya mtu amezoea kuyasema. Kuna mambo amezoea kuyasema. Kama mimi tukiongea na wewe hata kama mambo ni magumu, they know I always tell them it is well. It is well. Na wewe ni neno gani sana sana linatoka ndani yako limekuzoea? Unasema nini? Hiyo hata tutaweza. Na hivyo hivyo tu umefunga kila kitu. Hata kama hatuna, tutasema tuko navyo. Ni kwa sababu kuna nguvu katika kusema. Unajiambia mimi hata kama leo sina, kesho niko nayo, nimebarikiwa. Unajiangalia kwa kioo na unajiambia wewe mtumishi wa Mungu, hata leo umelala njaa, kesho ulali, na milele utakula na kukunywa, na wewe ni tajiri.
Amen.
Hiyo inafungua milango. Kuna makateni zitaanza kufunguka wakati utaanza kuzungumza mazuri.
Itafunguka. Itafunguka. Na wewe upate nafasi ya kuingia.
Amen.
Lakini wakati utakuwa unasema ya kwamba hapo tumeshindwa, mimi na familia yangu hapo hatutoboi. Yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Because we serve a big God. It doesn't matter. Never speak negative words. And our sister said today ya kwamba siku moja atasema, na siku moja utasema. Kwa sababu there is a healing that is coming to your family. There is a healing that is coming to your family. It doesn't matter. Usikue hata siku moja useme tumeshindwa, hapo tumefika mwisho. Hamujafika mwisho. Endeleeni kusema tutaimba wimbo. Mungu ataweka sound ndani yetu. Mungu ataweka wimbo ndani yetu. Mungu atatenda makubwa kwa msichana wangu. Na
Amen.
Yesu ako na sisi. Hata ukimpeleka kule hospitali unasema sisi tumebarikiwa. We are singing a song. Ukimpeleka kwa hiyo kitanda, unashika hiyo kitanda unasema we are more than conquerors. Ukifika mahali pale mambo yakiwa magumu unasema ya kwamba tutaimba haleluya, na Yesu ako na mimi.
Amen.
Na nitatoboa.
Yes.
I'll make it in Jesus name. Nilikuwa najiambia hata kama hii iko hivi, I will make it. I will make it. It doesn't matter, I will make it. It doesn't matter, nitapenya.
Yes.
Na siku moja nikapenya, nikajikuta nimesimama mahali pa juu kwa sababu ya maneno. Mungu atusaidie tuseme kama Daudi ya kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele za Mungu. Hivyo ninapoongea Mungu atukuzwe. Hata wakati nimefinyika, my words will be so encouraging. Wazazi, hata mtoto akikuja leo amefeli, unamwangalia unamwambia it's well. God will help us. Sasa unajua hivyo kuna kitu na build ndani yake. Wakati unajiambia it is well even when things are not well, there is the power that erupts in you. Kuna kitu kinajengeka ndani yako and you move to your blessing in Jesus name. Kwa hivyo siwe mtu wa kusema nimeshindwa. Hata ukiwa huko kazini, wacha kuona kwamba nimezindwa. Mkubwa amekatalia pesa zako, usiende kumkasi, umwambie wewe hata uende. Nilikuwa nasikia mwingine anasema tu wewe uende tu hata ukungwe na gari na ukume ishindwe katika jina la Yesu. Nitaenda niambie Baba, hizo pesa ni zangu na ninajua Mungu ananipatia. Hiyo ni yangu na ni yangu kwa jina la Yesu, na sitakuja. Vitu zetu zimebarikiwa na hakuna watu watafunika vitu zetu. Kwa jina la Yesu, we possess them in Jesus name. We say, God, we are more than conquerors. We are blessed. Hata wakati watu wanaongea kinyume, wewe unasema unajua sisi tumebarikiwa na hii jamii imebarikiwa, maana Mungu anawatengenezea destiny kubwa. The more you speak good of your life, the more you're programming great destinies. Lakini ukianza kusema tumeshindwa, hiyo ndio shetani anapenda. Kuwa mtu ambaye atanena mazuri. Ulimi ni kiumbe kidogo, matatizo yake ni makubwa. Lakini tumia ulimi wako vizuri, kwa sababu ulimi umebeba kifo na umebeba uzima.
Amen.
Haya, masaa zetu zimeenda. Na tuombe kama vile Daudi alisema ya kwamba God, wakati anasema Mungu funika kinywa changu, nitengenezee a watchman, eh? Unitengenezee kitu ambacho kitanifunga. That is Psalms 141. Anamaanisha kwamba God grant me self control over my words. Mungu akupe kiasi ya yale maneno unayoyazungumza. Uko hapa hujapata kazi, usianze kuona ya kwamba wewe utapata kazi. Unaanza kujikompea na wale watu ni matajiri, unaanza kujidunisha. Ondoka na kusema kwamba hizi vitu zangu Yesu ananipea kwa jina la Yesu. Amen. Wakati nilikuwa naomba Mungu anipatie gari, nilijiambia kwanza, sasa nitaitisha gari ya huduma na mimi sijui kuendesha. Hapana.
Siwezi tafuta dereva, hapana. One thing I will do, nitaenda kusoma. Nikaenda nikasoma, nikalete makaratasi yangu na nikapiga magoti chini, nikaambia Baba, hii ni makaratasi na nimesoma na ninataka gari ya huduma. Si ati nataka gari watu wanione, wanisikie, wanielewe. That is useless. Nataka gari ya nini? Ya huduma. Na Mungu akaleta.
Amen.
There is a lady kule sokoni, ni rafiki yangu sana, ananiuzianga tu vitu. Tukikutana ananiambia, "Mchungaji, si uongee kitu." Namwambia, "You know what? God is making a way." Siku moja akaniambia, "Mchungaji, unajua sasa mimi nashindwa, nabeba vitu kutoka mbali, nafanya nini? Na sijui nitafanyaje." Nikamwambia, "Unataka gari ya kubeba vitu za kukuja sokoni?" Akamwambia, "Enda usome." I just used my formula. Enda usome. Na ukimaliza kusoma, ambia Baba, nimesoma na ninajua unanibariki na gari. After one year, alinipigia simu. Akaniambia, "Mchungaji, si ukuje?" That is when my daughter Joy was born. Akaniambia, "Mchungaji, I have a surprise for you. Si ukuje tu." Nikamwambia, "Ngoja, ngoja. I'll come." Wakati nilienda, aliniambia, "Mchungaji, kuja. Unaona ile gari imepakiwa pale? Hiyo gari ni yangu. Vile ulisema, Mungu ametenda. Maneno ya kinywa chako yako ni ya baraka. Maneno ya kinywa chako ni ya baraka." Ile kitu nataka Mungu akutendee, wacha kunena kushindwa. Sema, "Mimi nimebarikiwa." Continue speaking positive. It will drive you to great heights. Utapata umepanda kwa sababu ya maneno yako. Utainuliwa kwa maneno yako. Utabarikiwa kwa maneno yako. Kwa hivyo, check your words.
Amen.
Yeah, time imeenda. Tamalizia. Alafu wakati mwingine Mungu akitusaidia, tutaendelea. Amen. Lakini check your words. Check your words. Check your words. What you say, it will bless other people or curse them. Or it will curse you personally. Watu wana move tu, wako tu hapo, stagnant. Many people are stagnant because of their words. I've learned to speak positives. Na ndio vitu vingi Mungu amenitendea. Mtu anaweza kuja aniambie shida yake, na at the end of the day, ninamkumbatia, ninamwambia, "It is well. It is well." Na nikisema "It is well," I'm programming the destiny ya huyo mtu. Nikisema "It is well," I start programming the blessings katika maisha ya huyo mtu. Nikisema "It is well," even the sickness will go.
Amen.
Na swali ni je, ni neno gani umezoea kuongea? Wakati nilikuwa kule Kericho, siku moja nikapita kwa majani chai. Unajua mimi nimekuzwa kwa majani chai, so hata sasa naweza chuna kweli kweli. Nikasikia watu wengine wanasema, "Sijui maisha yangu mimi, sijui nimezoea." Hiyo ni zile manini za ulimwengu. Tumezoea mahangaiko zako, umezoea. Unaishi katika maisha ya negatives, negatives. Nimezoea hii. Ukienda hata kuambia mtu, "Let's believe in God," anakwambia, "Wacha tu nikukatishe. Mchungaji, wacha tu nikukatishe. Hii ilikataliwa kwetu. Na babu yetu alisema, hakuna mtu atawahi amuka hapa. Maana zote tuko chini. Hata kama watu hawakusoma kwenu, wewe utasoma.
Amen.
Hata kama unaona watu wenu wameatilaana, mara watu waliongea mambo, kwa sababu kuna mambo yaliongewa na yakaongewa na yakaongewa. Wewe ni mtoto wa Mungu. You need to come out of that na kusema, "Mimi, I'm gonna make a difference."
Amen.
Mimi si wa kushindwa, mimi ni mshindi. Na unajiambia, "More than conquerors in Christ Jesus." Eh? Uimbe kama vile Mary aliimba, Ominde ameimba, "Pokea kwa imani mahitaji ya moyo wako. Katika jina la Yesu Tembea sasa kwa ushindi. Tembea sasa kwa ushindi.
Kwa ushindi.
Ile kitu umekuwa ukiona ni mzigo kwako, anza kutamka kushinda. Toka sasa ndani na uambie Mungu, sasa kuanzia leo nimetubu kila chochote nimenena kinyume na maisha yangu, kile chochote nimenena kinyume na watoto wangu. Na sometimes wakati napofika mahali I give up, nitaambia Mungu ya kwamba Mungu, I'm not going to give up. Amen. Pastor, nipatie dakika zingine 5. Kuna kitu nimekumbuka hapa. Now, what do you say when you are in war? What do you say when you are in war? War. Uko in bitterness, mambo yamekupata, ndoa imeharibika, sijui nini imefanyika, mambo yamekuwa mazito. Hiyo situation tunajipata ndani, si ndio?
Yeah. What do you say?
What do you say? Because that is being in a war. Hiyo ni vita, uko katika vita. When you are in war, what do come out of you? Sometimes with the bitterness, you can curse people. Sometimes with the bitterness, you can speak any reckless word na ukuje kugundua kile nilisema kimeniharibu, ama kimeharibu nyumba yangu, ama ndoa yangu imesambaratika. Sometimes you face rejection. You feel these people don't love me. But what do you speak? That is war. Family is in a crisis. Mambo haiendi vizuri, hii haifanyiki, ile haifanyiki, nimejikuta hapa. Sometimes sickness, it is war. Now, what do you say when you are in war? Any circumstance you go through, any situation you find yourself in, that is war. Either tough or good. Ujue kile utakachozungumza ndicho vile kitakavyokuwa. There are three words. You tell yourself, I come in the name of the Lord. I come in the name of the Lord. 1 Samuel 17, 42, 47. Daudi alikuwa amezungukwa na Filisti. Wakati alifika mahali pale, alikuwa katikati ya war. Kuangalia, alikuwa anakuwa mocked na Goliath. Daudi alikuwa surrounded with mockeries. Akasema hawa watu, they are cursing the people of God. Daudi alisema nini? Hebu tusome haraka haraka. 1 Samuel chapter 17 verse 42. Poleni sana, tawaweka kidogo dakika zingine 10, lakini wewe nimemaliza hili jambo. 1 Samuel chapter 17, unaweza andika chini, verse 42 to 47. Yes, kama umepata. 1 Samuel chapter 17 verse 42 to 47.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. 43. 40.
Endelea kusoma.
Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. 44. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako itawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli ulimwengu."
Amen. Bwana asifiwe. When you are in war, you need to tell yourself, I come in the name of the Lord. I come in the name of the Lord.
Kama mambo ni mazito, ziseme, hey, imekuja kwa sababu ya fulani, hawa wameniroga, hawa wamenifanya, imekuwa, imekuwa. Daudi akamwambia ya kwamba unanijia na mkuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Yesu. In the name of the Lord. Even when you are in war, come in the name of the Lord. Usizungumze kitu ambacho kitakusumbua na kitakuharibu, hata kama mambo ni mazito. Sema, we are facing this in the name of the Lord. I'm facing this situation in the name of the Lord. Even if my family is in chaos, I'm coming in the name of the Lord. It is well in the name of the Lord. Amen. Kwa jina la Yesu kuna nguvu. Daudi angeweza kuenda na nguvu zake. Angeenda na nguvu zake, Mfilisti angemwangamiza. Ule Mfilisti Goliath. Lakini Daudi akachoose, akasema, even in the midst of the battle, I come to you in the name of the Lord. Kuna nguvu katika jina la Yesu. Na hata wakati unaona mambo yamekuwa magumu, unashika mtoto wako unasema, we are coming to the Lord in the name of the Lord. In the name of the Lord, it shall be well. In the name of the Lord. Usije ukatamke kitu kwa sababu unaweza kuwa tempted kucurse wakati unapitia kwa vita. Vita za magonjwa, vita za familia, vita za hali zozote ile. Kwa jina la Yesu. Jambo la pili. Jambo la pili, when you are in war, what do you say? The Lord is with me and he will fight for me. The Lord is with me and he will fight for me. Watu watakuja wakwambie hii na hii na hii na hii, kama vile walimwambia Job. Unasema, I know the Lord is with me and he will fight for me. Amen. Those are the words you speak when you are in a battle. Ujue when you are in a battle, kinywa kitatamka, kinywa kitakasi, kinywa kitaua, lakini kubali maneno haya yatoke ndani yako, ya kwamba the Lord will be with me and the Lord will fight for me. Amen. Deuteronomy chapter 20 verse 1 to 4. Jambo la tatu. La pili tumesema the Lord is with me, he will fight for me. That's Deuteronomy chapter 20 verse 1 to 4. Wana wa Israeli wakajipa moyo, wakasema Mungu atatupigania. Mungu atatupigania. Hata wakati mambo ni mazito, unaambia watoto wako Mungu atatupigania. Mungu atatupigania. Kazini mwangu Mungu atanipigania. Unasukumana na boss, amekusumbua, ameongea hii, ameongea hii, unasema and my God will fight for me. Sasa ukisema hivyo umeshinda, kwa sababu kuna kitu kinajiinua ndani yako ya ushindi. The Lord will fight for me and he'll give me victory. Jambo la tatu, unajiambia I am strong. Hata katika hiyo hali I am strong. Ni mazito lakini unajiambia I am strong. Joel chapter 3 verse 9 to 10. I am, mimi niko na nguvu. Mambo yamekuwa mazito, instead ya kucurse watu, kuongea mambo yatakayokusumbua, in that battle you tell your heart, I am strong. Mimi niko strong. Vita zangu ni Yesu ndiye anapigana. Jambo la mwisho, I am well able. I am well able to overcome. Hilo ni jambo la mwisho la tatu. I am well able to overcome. Ninaweza. Somebody said Philippians chapter 4 verse 13 ya kwamba nayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Mambo yamekuwa mazito, unajiambia nayaweza. Nayaweza yote kwa sababu Yesu ananipa nguvu. Hiyo sio kitu.
Sababu Yesu ananishindania. I am well able to overcome. Mimi si wa kushindwa, mimi ni mshindi. I am more than conqueror in Christ Jesus. And remember this. Isaiah chapter 54 verse 17, the Bible says, no weapon will be formed against us that will prevail. Hata kama watu wamenena maneno mazito kwa ajili yako, the Bible says we have the power to refute every tongue. We have the power to refute every word that has been spoken against us. And so there is no weapon that will be formed against us that will prevail. Wachawi watakapoinuka waseme wacha tuone kama leo atakuwa, unasema ya kwamba I know I can overcome. I can overcome because God has given me power. Usije ukajiongelesha mambo ambayo yatakuumiza. Ninajua wakati tunapitia mambo mazito utaongea mambo mengi. And sometimes wamama tunaenda tunapiga watoto teke, tunawapiga makofi. Hii hata saa zingine unasema wewe ndio umefanya baba yako afanye hivi, wewe ndio umefanya. Hizo mambo zote niliwahi ona mahali. Naambia mtoto, wewe unafanana na baba yako, wewe unafanana na mama yako, wewe ni kichwa ngumu, wewe ni nini? Mambo mengi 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 mengi. We are delivered today. Amen. We are delivered today. Jameni, hizi mambo zinatupeleka hali ngumu. Anza kuzungumza mazuri. Utaanza kuprogramu maisha mazuri ya watu wenu. Hata kama kwenu kuna umaskini, useme sisi ni matajiri katika jina la Yesu. And let the weak say we are strong. Unajiambia I'm strong. I'm strong. Hey, inapokuwa mazito unaamka asubuhi, wakati unaona mambo hayaendi vizuri, unasema kwamba I'm well able and I'm strong. I'll make it. In Jesus name. Unajitia nguvu, unajijaza na unasema the Lord will fight for me. Mungu atapigana hizo vita and the Lord will give me victory. I will sail in the mighty power of Christ Jesus. Amen. Aidha iwe vita vya magonjwa, aidha iwe vita vya familia, vita vya challenges yoyote ile unapitia, unajiambia ya kwamba I am strong and the Lord will fight for me. I come in the name of the Lord. Amen. We, masaa imeenda sana, simameni. Hey. Tumeongea mambo mangapi? Matatu. Tukasema ya kwamba wakati mambo yamekuwa mazito,